Shuka ndani yetu, na kuna matokeo makubwa unaenda kuyapata, na baraka kubwa unaenda kuzipata. Ninaomba umpe Mungu nafasi kubwa sana, ujaribu kuzama rohoni sana. Kuna kitu ambacho nitatamka kwa wale wenye imani na wale waliojiweka sawasawa na Mungu, hakika kuna matokeo wanayapata sasa hivi, wanayapata. Mungu amejipanga kukifanya kwako. Sema e Bwana Yesu. Turudie tena wote kwa sauti kubwa sana. Sema e Bwana Yesu, ninakushukuru leo kwa neema ya pekee, kwa baraka zako ambazo naenda kuziachilia kwenye maisha yangu leo, kwa baraka zako ambazo naenda kuziachilia kwenye hatima yangu leo. E Bwana Yesu, shuka leo ukaseme na maisha yangu, ukaseme na baraka zangu, ukaseme na amani yangu, ukaseme na maendeleo yangu kwa damu yako Yesu. Sema na mimi leo, sema sasa, sema sasa, sema na afya yangu, sema na watoto wangu, sema na kazi yangu. Endelea kutamka namna hiyo, endelea kuongea namna hiyo, endelea kutamka. Ninapozungumza hapa, kuna watu watatamka leo na baraka zitashuka ndani yao, na watasikia Mungu akizungumza na miguu yao na afya zao na mikono yao na maendeleo yao. Asema na mimi sasa hivi kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna kitu Yesu atazungumza na wewe sasa kwa jina la Yesu. Wewe ni dada, ongea. Wewe ni mama, ongea. Wewe ni kijana, ongea. Wewe ni binti, ongea. Kuna kitu Yesu anakifanya kwako, kuna kitu Yesu anakitengeneza kwako. Hapa. Oh, fire, moto. Wakati unasema Yesu, sema na mimi. Kuna mtu anaachia ile uchumi wako hapa. Wewe achia wewe, tayari huyo, tayari, tayari pesa yako. Nakwambia achia mkono wake huyo, achia mkono wake huyo, achia mkono wake wa pesa, achia huyo, achia huyo, achia. Nakuita hapa, nakuita hapa, achia mkono wake huyo, achia pesa, achia. Tayari baraka za Mungu zinakuja kwako, zinakuja kwako, wanaachia sura yako, hiyo sura ya nyota yako ni saa ya baraka za Mungu. Hebu pambana mama, hebu pambana dada, wacha kabisa, pigania baraka zako, achia shetani, achia nguvu za giza, achia sasa hivi, achia nyota yako. Wewe mama, hebu pigania baraka yako. Kwa nini hauzai? Kwa nini hauendelei? Kwa nini hauna matokeo? Ruka juu, sema achia baraka, achia matokeo yako. Endelea kuomba. Yesu aliye hai, nakwambia vinaachia nyumba yako, vinaachia familia yako, vinaachia hatua zako za maisha, zinaachia hatua zako za baraka, wanaachia hatua yako ya mafanikio kwa moto wa Yesu. Endelea kukataa. Yako juu. Sema, e Bwana Yesu, ninashukuru leo kwa neema ya pekee uliyoiachilia kwenye maisha yangu. Amen. Yesu ibariki. Huyu mama, sogea hapa mama, sogea hapa juu, panda hapa juu. Wangapi walimuona huyu mama? Huyu mama alikuja akiwa na shida nyingi sana, mimi simjui. Bwana Yesu atusaidie sana. Wangapi waliona kuna siku ninamwita hapa?
Ameshakusaidia mama. Mungu ameshakusaidia, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana mama. Inatosha. Mungu amekuona. Haya ni ya Yesu mwenyewe. Huyu ni mama ameteseka miaka mingi. Tunaposema kumwomba Mungu, hebu njooni madhabahuni kwa uaminifu. Haya ni mambo mazito, na Mungu nikuhakikishie ameuponya mji wake. Sasa ukiona mama mzima kama huyu, ujue amepitia mambo mazito sana, watoto hawaoni matokeo, ni binadamu tu wanatesa watu. Ninaomba wale Mungu aliyewahi kuwatendea, wale Mungu ambao anafanya kwenye maisha yako, akasema nimekuponya na hichi, nimekusaidia na hichi. Ndugu zangu, msimwache Mungu. Sikilizeni kilio cha huyu mama, alafu angalieni jinsi mnavyocheza na watu wanakuja, Mungu anawainua. Nilisema huyu mama kuna kitu kitamtokea. Alitamka hapa, wale waliokuwa rohoni walipokea, wale wa desturi zao walikuwa vile vile. Ninaomba wewe unayefika hapo, ukisikia ninatamka kitu, fungua moyo wako wa ndani. Mungu atakutokea, Mungu atafanya, Mungu atakubariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Sasa huyu yuko huru kabisa. Yaani kuna mambo yataanza kwenda mchaka mchaka isivyokuwa vya kawaida. Hebu mpe Yesu mikono yako miwili. Mzee, tulishawahi kuonana na mzee wangu,
Sijawahi.
ndio niliongea na wewe kwenye simu.
Ndio nakuona kwa mara ya kwanza na kwenye simu ndo kwa mara ya kwanza.
Na kwa mara ya kwanza niliondolewa kwenye simu, hujawahi kuniona kwa sura, na nikakuelekeza wewe mwenyewe na ukaona kwa macho.
Ndio, ndio, sawa sawa, ndio. Nilikuwa nimefungwa kwenye kitambaa kina moto na mtumishi.
Jamani, hebu mpe tena Yesu mikono yako. Mpe tena Yesu mikono yako. Wangapi na wao wanataka Mungu awasaidie leo hapa? Tulia vizuri madhabahuni. Mungu anaenda kukusaidia. Unaona? Toa kwenye nani? Toa kwenye ule mfuko, mwage tu taratibu. Sio unamweka vibaya vibaya, mng'ati huyo alishakufa. Nyoka wa kichawi. Nyosha vizuri, si unaona? Na Yesu anaenda kukubariki vizuri. Utasogea hapo mzee. Sogea hapo juu.
Shukuru Mungu nimekuja hapa juzi.
Ndio.
Ashukuriwe Mungu.
Huyu mbona ni mdudu? Ana mikono, ana kila kitu. Ni mambo ya ajabu sana. Hem, sema amina na utabarikiwa sana. Na kichwa. Hebu ifungue, ufungue vizuri. Jamani, jamani, jamani. Hebu muinue juu watu waone. Ninaomba uniongoze leo, ninaomba unipiganie leo, ninaomba unisimamie leo. Sema, e Bwana Yesu, mamlaka zote za giza hazina nafasi leo kwenye maisha yangu, kwenye kazi zangu, kwenye hatua zangu, kwa damu yako Yesu. Sema, e Bwana Yesu, nakataa leo kila roho yoyote ya maagano haina nafasi kwenye maisha yangu, haina nafasi kwenye hatua zangu. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari leo unibariki, niko tayari leo unisaidie, niko tayari leo uniongoze, niko tayari leo unisimamie. Ninaenda kinyume na roho zote zinazonifuatilia, nisione matokeo, nisione kuendelea, nisione kuendelea, nisione kuendelea, nisiweze kuona matokeo. Kwa damu ya Yesu, hizo roho hazina nafasi kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, leo leo hapa nitendee kwa ukubwa, leo leo hapa nifanyie kwa ukubwa, leo leo hapa nionekanie kwa ukubwa, kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu. Ninaenda kinyume leo na taratibu za wachawi, na taratibu za washirikina, na taratibu za uovu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu sema, e Bwana Yesu, leo naimarika kiafya, naimarika kiafya, naimarika kimaendeleo, naimarika kwa kusudi la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, bariki kazi za mikono yangu, bariki kazi za mikono yangu, bariki kazi za mikono yangu, bariki maisha yangu ya kifamilia, bariki ukoo wangu, bariki wazazi wangu, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, Yesu nibariki leo, nibariki sasa hivi, nibariki majira haya, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Endelea kutamka na kwambia kuna baraka zinaachiliwa, na kwambia kuna baraka zinatokea, na kwambia kuna baraka zinaendelea. Baraka ya Mungu leo itashuka ndani yako, leo itashuka ndani ya watoto wako, leo itashuka ndani ya nyumba yako, leo itashuka ndani ya familia yako, kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea baraka ya Mungu inaenda kutawala maisha yako, kazi zako zinaenda kufunguka, hatua zako zinaenda kufunguka, amani yako inaenda kufunguka, baraka zako zinaenda kuja. Jaza na baraka sasa, ona baraka sasa, ona baraka sasa, ona baraka ya Mungu sasa, ona baraka ya Mungu sasa, ijae ndani ya nyumba yako, ijae ndani ya familia yako, ijae ndani ya kazi yako, ijae ndani ya maisha yako, ijae ndani ya familia yako, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea baraka ya Mungu, pokea baraka ya Mungu leo itawale maisha yako, magonjwa yakatoke, laana ikatoke, misukosuko ikatoke, kila balaa zikatoke, kila vita zikatoke, kila mamlaka ya shetani ikatoke, hatua mbaya zikatoke, hatua za mikosi zikatoke, hatua za laana zikatoke, hatua.
Damu yako yenye thamani. Amen. Na Yesu akakubariki, na Yesu akakusaidia. Pe Yesu tena mikono yako kabisa. Jina lako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo, kwa nguvu zako Yesu Kristo, ninaomba Bwana utembee nao, naomba Bwana uende nao, ni kwa jina lako Yesu, amen. Yesu akubariki.